Wokovu uko katika namna ya kuzaliwa. Hauwezi kuzaliwa tena. Yani ukishazaliwa mara ya pili hakuna historia ya kuzaliwa mara ya tatu. Haipo. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Yesu anamwambia Nikodemo, Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili. You must be born again. Kwa hiyo kuokolewa maana yake ni kwamba unazaliwa mara ya pili, unaondoka katika ile hali ya ule utu wa kale uliokuwa nao, afu unaingizwa kwenye utu mpya. Unaingizwa kwenye utu mpya kwa namna ya kuzaliwa na Mungu. Yaani kwanza unaondoka katika hali ya kuzaliwa na mwanadamu ambaye ndio baba yako na mama yako, afu unazaliwa katika Mungu. Piga hiyo picha, Mungu ndio anakuzaa. Sasa Mungu ndio amekuzaa. Yaani maana yake ni kwamba ukisema kwamba umetenda dhambi, maana yake sasa unajiweka katika namna kwamba Mungu sasa amekukataa, sio mtoto wake, kwa hiyo inabidi urudi tena uwe mtoto wa mwanadamu. Hapana, Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu akishakuzaa amekuzaa. Kama vile baba yako ambavyo alivyokuzaa hawezi kukukana, ndivyo hivyo hivyo Mungu akishakuzaa hawezi kukukana. Hivyo hivyo tu yani. Hivyo. Kwa hiyo hauwezi kwenda jehanamu. Ukishaokoka jehanamu sio ya kwako. Haikuhusu. It's none of your business. Wewe tu unaishi tu milele hivyo. Huyu anasema anasema jina Makristo linapatikana kwenye kitabu gani cha Biblia? Maana linanitisha. Makristo. Okay, ninafikiri siku hiyo nilizungumza kwamba niko na Makristo. Makristo ni wengi, Kristo wengi. Kristo wengi. Unapata kutoka kwenye kitabu gani? Ni kwamba sisi kwa kufahamu, kwa kuelewa hii, nenda mfunuo wa Efeso. Waefeso 4, anza kusoma mstari wa 11.
Efeso 4:11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Waefeso. Ya.
12 Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Endelea. Nasikia hilo neno kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wewe umeuliza Makristo imetokea wapi? Sikiza tulipotoa Makristo.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja
Endelea. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa nini?
wa imani
Tutakapofikia umoja wa imani. Endelea.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu,
Endelea. Hata kuwa mkamilifu, hata kuwa mtu mkamilifu. Umoja wa imani, hata kuwa mtu mkamilifu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Endelea.
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kristo ni cheo. Kristo ni cheo. Unafikia hicho cheo kwa ufahamu. Ufahamu gani? Wa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani unapomfahamu sana mwana wa Mungu, unapewa ranki ya kuwa Kristo. Ni cheo. Kristo ni cheo, sio jina. Ukisikia wanasema Yesu Kristo, ukafikiri ni jina Kristo. No, ni cheo. Kama vile unasema Major General, Brigadier General, Amri Jeshi Mkuu. Ni cheo anachopewa mwana wa Mungu baada ya kujifahamu. Maana amesema kumfahamu sana mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba anachotaka wewe ujipate. Wewe ujipate. Yaani unajipata kabisa, unajua kumbe ndio mimi kabisa. Kwa kumfahamu huyo mwana wa Mungu. Ukimfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Yaani kwamba mimi hapa nilipo ni Kristo kabisa. Kwa nini? Namfahamu sana mwana wa Mungu. Maana yake ni nini? Sio mwana wa Mungu yule, mwana wa Mungu huyu. Namfahamu sana mwana wa Mungu. Maana yake ni maana nimejipata. Nimejipata kabisa mimi, nimejipata mwenyewe, nimejipata. Yaani mwenyewe nimejipata na mwana wa Mungu. Nimejitambua kabisa mimi ndiye Kristo. Kwa nini? Kwa kufahamu tu hiyo. Kwa hiyo ninaposema Makristo namaanisha tuko wengi. Niko na Makristo hapa wa kutosha. Sio kwamba kuna mahala Kuna nani? Alafu kama unataka tu scripture, scripture ndio hiyo, yani hivyo ulivyosikia ndio scripture imetoka kwangu. Andiko Caesar, utatafuta mstari wowote utaamua kuuweka. Lakini ndio hivyo, ndio huyo ndio nimetoa, ndio andiko hivyo. Unajua tungeenda mbali sana, wana wa Mungu kama tungeendelea kuamini kama wale wa zamani walivyoamini wakati kina Petro wameanza kuongea, kina Yohana wameanza kuongea, wamekuja kina Paulo wanaongea, kina Timotheo wanaongea. Yaani watu leo wangeamini vile wale walivyokuwa wanaamini, tungeenda mbali sana. Ila tatizo letu liko hapo kwamba tunataka kwamba wakina Paulo ndio wameongea, wakina Yohana ndio wameongea, sisi hatuwezi kuongea kipya, tunatakiwa tuongee walichoongea wao. No, mimi siongee walichoongea wao. Nikiongea naongea tu na refer ili kuku, lakini kuna mambo mengi tunaongea tu ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yule aliyokuwa kwa Paulo, Kristo yule aliyokuwepo kwa Yohana, Kristo yule aliyokuwepo kwa Timotheo, ndio huyo yuko hapa ndani yangu sasa hivi. Kwa hiyo naongea yale mengine ambayo wao hawakuongea. Nayo unatakiwa usadiki. Kwa hiyo naweza kusubutu kusema kama mnamwamini Paulo, niaminini na mimi. Yeah.